Kiukweli ni kwamba mechi ilikuwa nzuri, kiukweli mechi ilikuwa nzuri, lakini yapo mapungufu ambayo yako kwa refa. Unaona? Unajua mpira sasa umekuwa, tufikie hatua tukubali. Unaona? Mashabiki tusiharibu mechi. Umeona? Kwa sababu refa tukue tunakubali maamuzi ya refa. Refa ameshatenga, unakwambia ipigwe. Huo sio mpira sasa hivi. Unaona? Ndio maana nakwambia tufikie hatua tukubali. Inakuja kutumika sheria ambayo sisi hatujawahi kuiona duniani. Shukrani. Kwamba wamekubaliana mchezaji mmoja atoke, eti sitengwe penalty. Wapi na wapi sheria? Unaona? Ifikie hatua tunapewa mamlaka ya kuamua.
Majina yanaitwa Masingiri Mwita. Game ilikuwa nzuri, lakini refari kalimaliza vibaya sana. Kwa mara ya kwanza kuona refari anatoa kadi, anatenga penalty, anatoa kadi nyekundu alafu penalty inayeyuka. Refari kavuruga mechi hii. Vijana wako vizuri, waendelee na mazoezi. Asante sana.
Majina naitwa Mwalimu Maro Magige, mwalimu mstaafu na mwamuzi wa mpira wa miguu kwa kipindi chote cha miaka yangu ya kazini. Nishukuru kwa mchezo wa leo, timu zote zinacheza vizuri, ila moja la kushangaza ni penalty. Refarii ametoa kadi nyekundu kwa mchezaji akatoka nje. Kilichofanyika pale itakiwa apigiwe penalty kwa sababu amefanya mchezo ambao sio wa kiungwana. Kama hakuwa na nia kutoa penalty, asingeonyesha kadi nyekundu, angetumia kadi ya njano kumuonya yule mchezaji wa kawaida akaendelea na mchezo wake. Asante sana.